Saa heri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungufu.
Maombi ya mwaka huu yamebezi zaidi katika ombi maalum la kuomba kanisa liamke, lipate wito wa ujumbe wa malaika watatu, litoke likahubiri. Tofauti na hapo, Ufunuo sura ya 15 inatuhusu. Ufunuo sura ya 15 usipoisoma kwa umakini huwezi ukaielewa. Kuna mavuno ambayo yanaitwa harvest na kuna mzabibu wa nchi ambao unaitwa grapes. Na hii ni Ufunuo sura ya 14 mwishoni. Mwanzoni kuna ujumbe wa malaika watatu ambao ndio tunahangaika nao. Ukitoka hapo 14, 15, 16 unakutana na malaika mwenye mundu mkali wawili. Mmoja ametumwa kwenda kuvuna mavuno ya nchi, mwingine ametumwa kwenda kuvuna zabibu za nchi. Sasa zabibu zinawakilisha waovu na mavuno yanawakilisha watakatifu. Hiyo ni Ufunuo 14. Ukirudi nyuma Ufunuo 13 utakuta mnyama wa kwanza ambaye anawakilisha kanisa la Rumi. Alafu pale anapoishia mnyama wa kwanza, Ufunuo sura ya 11, Ufunuo sura ya 13 fungu la 11, wakati mnyama wa kwanza anafika mwisho, anaibuka mnyama wa pili ambaye ana pembe mbili, tulimzungumza. Na huyu mnyama wa pili atamsaidia mnyama wa kwanza aliyeshindwa ili wasimame pamoja. Na wanaposimama pamoja waingie katika movement ya siku za mwisho, na hapo ndipo watakapoanza kuwaua watakatifu. Na wakati watakatifu wanapangiwa kuuawa, ndipo Mungu atakapoleta ulinzi. Atakapoleta ulinzi, hao watakatifu watakaosimama wataitwa 144,000 bila kuzingatia idadi ambayo hiyo sio literal figure, kwa sababu tunaposema literal figure sio namba halisi, ila ni namba inayowakilisha watakatifu wote watakaopita zoezi la Ufunuo sura ya 13 fungu la 11 mpaka 14 wakati wa alama ya mnyama. Na hawa watakuwa wamemshinda yule mnyama, watakuwa wameishinda sanamu yake, watakuwa wameshinda hesabu ya jina lake, na watasimama. Na ndipo unapokuja kuingia kwenye Ufunuo sura ya 15, ambapo sasa wakati hawa wanasimama, Mungu anatuma yule malaika wa kuangamiza zabibu. Kwa hiyo tunapozungumzia zabibu ni waovu ambao hawakupokea ujumbe wa malaika watatu ambao hivi punde unaenda kukoma. Ufunuo sura ya 15 ni kufungwa kwa mlango wa rehema. Sasa wale ambao walikuwa ndani ya kanisa wakaelewa kuna ujumbe wa malaika watatu, hawakuzingatia, watakutana na kile kilichowakuta Israeli wakati wa kupambana na Wafilisti, kwa sababu walikuwepo wakaacha kufuata Mungu alivyoelekeza. Vita ilipokuja wakabeba sanduku la agano kwenda nalo vitani, wakaangamia. Lakini Wafilisti nao walipolichukua sanduku la agano wakafikiri litawasaidia, lile sanduku likageuka kuwa mapigo kwao. Ndio maana unaposoma Ufunuo sura ya 15, mlango unafunguliwa mbinguni, sanduku la agano linaonekana, alafu malaika wenye mapigo wanatoka kuwaadhibu watu ambao walikanyaga amri 10 za Mungu zilizokuwa ndani ya sanduku la agano. Kwa hiyo hawa 144,000 wanasimama kama watakatifu walioshinda. Ndio maana unapotoka tu kwenye Ufunuo sura ya 13 fungu la 11 mpaka 18, ukienda hapo mbele unapoingia Ufunuo sura ya 14 unauona ujumbe wa malaika watatu, lakini kabla hujaona ujumbe wa malaika watatu, unaingia mahali ambapo sasa wale ambao watauawa kwa sababu ya kutetea kweli wameandikiwa heri wafu wafao tangu. Sasa ujumbe wa mwaka huu ni kuliamsha kanisa ili liweze kupokea ujumbe wa malaika watatu, na linapopokea ujumbe wa malaika watatu likae tayari kwa mavuno, na linapokaa tayari kwa mavuno wanahesabiwa katika haki. Na ujumbe wa malaika watatu unaanza na wewe. Vitu vitatu ambavyo ni vya msingi kwenye ujumbe wa malaika watatu: mche Mungu na kumtukuza. Kwa hiyo unapomcha Mungu na kumtukuza yeye, akili yako yote itakuwa katika kutimiza mapenzi yake yanayopatikana katika sheria yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umsujudie yeye. Sasa kanisa limeshindwa kumcha Mungu na kumtukuza, limeshindwa kumsujudia, na linabaki kama Israeli waliokuwa wakati wa Filisti. Na Israeli waliokuwa wakati wa Filisti wakajisahau, wakafikiri sanduku la agano litakuwa ni zana ya kuwasaidia, wakaacha kumweka Mungu mioyoni mwao, wakafikiri lile sanduku litatumika kama zana ya kuwasaidia. Wakati wa hukumu ya Mungu ilipokuja hawakupona. Na hata wakati limeadhibu Wafilisti wakapata akili ya kulirudisha. Lilivyorudi bado walikuwa hawana akili, wakaenda kuchungulia mle ndani wakifikiri kuna nini kimo humo ndani, wakapigwa tena mapigo. Ndani ya sanduku la agano hakuna kitu kingine zaidi ya amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeona nianze hivi, naomba utulize akili ili leo Mungu aongee na wewe. Ukiwa una kalamu na karatasi inaweza ikala kwako, kwa sababu hii ni Bible study. Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa siku ya leo. Naomba Bwana unitumie kuliko ambavyo uliwahi kunitumia, ili hawa watu walioko mbele yako hawa waweze kuelewa kwa nini mwaka huu tumefunga mwaka kwa ujumbe wa malaika watatu na tunafungua mwaka kwa ujumbe wa malaika watatu, na ni nini maana ya ujumbe huu. Nashukuru kwa sababu utaongea nao kupitia Roho Mtakatifu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Unaposoma Ufunuo sura ya 12 unakumbana na pambano kuu. Vita iko mbinguni, wanapambana. Na ili pambano, yani unaweza ukashangaa. Ndio maana unasema nimejifunza kitu ambacho nilikuwa sijajifunza toka nimeingia kwenye huduma hii. Ni hatua kwa hatua, sequence inakwenda. Ufunuo sura ya 12 unapambana na pambano mbinguni, ambapo sasa Mungu anashughulika na kumpiga shetani mpaka akammaliza, akamtoa, japo hakumuua. Ukitoka hapo Ufunuo sura ya 12, sehemu inayofuata aya ya kwanza na ya pili, Ufunuo sura ya 12, unamuona mwanamke mwenye utungu na mtoto anazaliwa. Mwanamke huyu ni kanisa na mtoto huyu anayezaliwa ni Yesu Kristo. Na kwa sababu Yesu Kristo anazaliwa kama mtoto. Hii inamaanisha kwamba mwanamke alikuwa kabla ya kuzaliwa mtoto. Na ndio maana sasa tunapata kanisa la Mungu likisafiri katika vipindi mbalimbali mpaka hapa sasa ambapo limefikia hatua ya kuleta mkombozi duniani. Kwa hiyo kanisa ni chombo cha ukombozi. Kanisa ni zana ya Mungu ambayo inatumika kukuokoa wewe. Kanisa sio hili jengo hapa. Kanisa ni sisi tuliokusanyika hapa, lakini maana yake ni nini? Ni sehemu ambapo Mungu anahubiriwa, watu wanampokea Mungu, wanaokolewa. Na kadiri ambavyo wanaendelea kula chakula cha Agano la Kale na Agano Jipya, wataelewa Mungu alianzaje mpango wa ukombozi na anaenda kuumalizaje. Sasa shida yetu, tumeanza kutembea kama ulimwengu wa Kikristo ulivyo, hawaelewi ni nini ambacho kipo, hawaelewi huduma ya patakatifu ina maana gani. Wamekuwa tu wakisafiri kwa kile ambacho Isaya anasema wape maneno malaini, na katika maneno ya malaini hawawezi kuokolewa. Na hiyo ndio zana shetani anayetumia. Sasa huyu mwanamke ambaye anamzaa mtoto ni kanisa lilikuwepo kabla mtoto hajazaliwa, na sasa mtoto anazaliwa. Cha ajabu, mtoto ananyakuliwa. Baada ya kuzaliwa mtoto anaishi katika dunia, anamaliza kusudi la ukombozi, alafu anapaa. Kwa hiyo kuna kuzaliwa kwa Yesu Kristo na kuna ascension ya Yesu Kristo, kupaa kwenda mbinguni. Na ndio maana unaposoma kitabu cha Ufunuo, baada ya mwanamke kuzaa mtoto ananyakuliwa, anarudi kwa baba, lakini kanisa linabaki. Na huyu mwanamke anapobaki, ndipo tunaambiwa anakwenda nyikani, na kule nyikani anatunzwa kwa siku 1260. Kuna sehemu nyingine nasema nyakati moja na nusu wakati, kama jinsi ambavyo mnaweza mkaelewa. Yote hii inaonyesha ni miaka 1260 kuanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1798, wakati jemedari wa Kifaransa aliyekuwa anaitwa Berthier alipotumwa na mfalme Napoleon kwenda kumkamata Papa kule Italia na kumpeleka kizuizini ambako alienda kufia kule kizuizini. Kwa hiyo nguvu ya mateso yaliyokuwa yanasababishwa na huyu mnyama wa kwanza wa Ufunuo sura ya 13, ndio maana unapojump kutoka Ufunuo sura ya 12 mara moja unapata historia ya vita mbinguni, lakini mwanamke ambaye amezaa mtoto, mtoto aliyeukomboa ulimwengu, kisha baada ya kukamilisha kusudi mtoto anatwaliwa, mwanamke anachukuliwa kwenda jangwani. Na jangwani tulijifunza ni taifa la Marekani ambalo wakati mwaka 1798 mnyama wa kwanza wa Ufunuo sura ya 13 anafikia mahali pa kuisha, anapata jeraha la mauti. Mwaka 1796 vuguvugu la uhuru wa Marekani linaanza, na kwenda hapo mbele Marekani wanapata uhuru, na wanapopata uhuru wanakuwa taifa, hawako tena chini ya dola ya Uingereza. Kwa hiyo Marekani anapopata uhuru, mnyama wa pili wa Ufunuo 13 anaibuka mwenye pembe mbili, ambaye ana sura ya kondoo, na ndio maana anapoibuka huyu mnyama, mwanamke anakwenda kulishwa na huyu mnyama. Ndio maana sasa anasema alikimbilia nyikani, na taifa la Marekani limeibuka kutoka katika taifa ambalo halilikuwa lina watu. Unaelewa kabisa habari ya mtu anaitwa Christopher Columbus ambaye alikuwa ni explorer wa huko Ufaransa, wa Uingereza, ambaye alisafiri mpaka maeneo ya kule Amerika, maeneo ya West Indies kule, akaenda kule akaligundua taifa la Marekani, akaligundua hilo taifa likiwa halina chochote. Na kadiri walivyoendelea wakawa hawana watu. Waliwapataje watu? Kwa sababu wale Wahindi wekundu waliokuwa wakiishi maeneo machache katika lile eneo walikuwa hawana uwezo wa kuzalisha ile ardhi. Ndipo Christopher Columbus akarudi katika nchi yake, akawaomba Akaomba Uingereza wampe wale wafungwa wote waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa ili waende wakafanye kazi, kwa sababu lile bara linafaa kwa kilimo na lile bara linafaa kwa mambo mengine ambayo walikuwa wakiyafanya, uchimbaji wa madini na vitu vingine mle ndani. Kwa hiyo wakawachukua wafungwa, lakini walipowachukua wafungwa kutoka Uingereza wakawapeleka kule Marekani, wakashambuliwa na yellow fever kwa sababu ni watu weupe, wakafa sana kwa ugonjwa wa manjano. Ndipo sasa wakasema hapana, hebu tuendelee. Wakati wa ruti za kina Vasco da Gama wakagundua kuna watu weusi katika bara la Afrika, na ndipo sasa wakawa na wachukua watu weusi wakaenda kuwajaribu wale watu weusi, wakaonekana wanakubaliana na yale mazingira. Kwa hiyo wakapata nguvu ya leba au nguvu ya kazi iliyowawezesha kupata maisha kule. Hii ni historia inayounganishwa na maandiko yaliyotabiriwa katika kitabu cha Ufunuo. Na hapo ndipo tunapata kitu kinachoitwa triangular trade kwa wale waliosoma historia, kwamba walikuwa wakiwachukua Waafrika hapo ambapo panaitwa Afrika Magharibi na kuwapeleka kule Marekani. Na walipoenda Marekani wakazalisha, walipozalisha vifaa vilivyozalishwa vikapelekwa Uingereza kwenda kuchakatwa kwenye viwanda. Vilivyopelekwa Uingereza wakachukua hizo bidhaa wakarudi nazo Afrika kuwadanganya kama shanga na vitu vingine. Wale ambao walikuwa ni watemi wa Afrika wakadanganywa. Kwa hiyo tunapata triangular trade inaendelea. Ilivyokuwa inaendelea hivyo, bara la Amerika likawa lina watu weusi kutoka Afrika, hao ndio leo wanaitwa Waamerika weusi, lakini likawa lina wazungu kutoka Uingereza ambao walikuwa wakiwasimamia. Kwa hiyo likawa na mchakato wa makundi mawili ya watu, weupe na weusi, matabaka ambayo mpaka leo yanaendelea kule. Lakini kadiri mambo yalivyoenda, wakatafuta uhuru. Walipotafuta uhuru, ndipo tunaona kukoma kwa mamlaka ya Papa mwaka 1798. Hapa anaibuka huyu mnyama mwingine ambaye mnyama huyu ana pembe mbili. Mwaka 1797 mchakato ukaenda mpaka wakapata uhuru. Walivyopata uhuru, basi Marekani kwa sababu ilipitia katika changamoto ya kuwa mtumwa siku nyingi, kuwa koloni la mtu, wakasema sasa nchi yetu itakuwa ni nchi ya amani, kila mtu ambaye anatafuta kimbilio akawa anakwenda kule. Na ndipo hapo kanisa la Mungu lilivyoibuka wakati wa wana matengenezo 1500, wana matengenezo wengi wakakimbilia kule Marekani ambapo walipata hifadhi. Na walipopata hifadhi, huyu mwanamke ndio tunaona anakwenda Marekani sasa, anakwenda kupata hifadhi kwa huyu mnyama mwenye pembe mbili. Shida ya huyu mnyama mwenye pembe mbili, alikuwa mpole, lakini baadaye ananena kama joka. Sasa wakati unapofika anene kama joka, ndipo hapo sasa tunaingia katika Ufunuo sura ya 14, kwa sababu joka hakubaliani na sheria ya Mungu. Joka au shetani hakubaliani na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo wakati injili ya milele inapotangazwa, anachokifanya joka ni kuhakikisha anaizuia injili ya milele. Na ndio maana tumejifunza katika wiki hii, ana mawakala wake watatu, roho tatu za uchafu zinazotoka kwa nabii wa uongo, Uprotestanti ulioanguka, unaosema unamjua Mungu lakini hauzishiki amri zake, unaotoka kwa yule mnyama mwenyewe ambaye alianguka akapata jeraha la mauti likapona, na unaotoka kwa joka mwenyewe. Sasa wakati malaika watatu wanaendelea na mchakato wa kuhakikisha injili ya milele inaingia kwenye vichwa, hapa kuna hawa mawakala watatu ambao nao wanafanya kazi ya kuhakikisha injili ya milele haipenyi. Wakati watu wa Mungu wanapokea injili ya milele, wakishafanikiwa wanagongwa mihuri. Hawa mawakala watatu nao wanagonga chapa ya mnyama. Kwa hiyo ninapoangalia na ninapojiangalia hivi, ninaona kwamba shetani anajitahidi kukuvuta. Ndio maana uko radhi kukaa kwenye mpira au kuangalia mpira kwa masaa matatu, lakini hapa nikivuta saa moja utaanza kunung'unika.
Lazima uelewe vita hii ni kubwa, na shetani ameweka vitu vingi vinavyotuvuta ili kwamba tudharau huku tuingie huku kwingine. Ndiyo maana nimesema naomba Mungu akusaidie uelewe katika somo la leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapomuona huyu mwanamke ambaye sasa amepelekwa nyikani na anatunzwa na mtu ambaye baadaye anamgeuka, kwa sababu jeraha linapopona, na hili jeraha lilianza kupona wakati wa Mussolini alivyofunga mkataba, kwa sababu lilikufa wakati upapa uliponyang'anywa mamlaka ya kisiasa. Lakini Mussolini pale Italia mwaka nafikiri 1929 wakarudisha mamlaka yale, wakarudisha utawala wa kiserikali, na walivyorudisha ule utawala wa kiserikali mambo yakaendelea. Kwa nini natoa ufafanuzi huu? Ili uelewe mwaka huu ni mwaka wa kuelewa ujumbe wa malaika watatu, kwa sababu ujumbe wa malaika watatu haufundishwi na kanisa lingine lolote isipokuwa kanisa la Adventista wa Sabato. Na ujumbe huu malaika wa pili anatuagiza tutoke nje tukamwambie Babeli ameanguka. Malaika watatu anatuagiza tuwaambie hao walioko Babeli hawapo, wasipokee chapa ya mnyama wala wasiisujudie sanamu yake na wala wasikubali kabisa kumwangukia. Sasa hizo ni jumbe tatu zinazoendelea katika dunia. Lakini huku ujumbe wa malaika watatu unakwenda, huku mnyama naye ana vitu vyake vitatu anavyofanyia. Maliza ujumbe huu wa malaika watatu unaanza kwa Ufunuo sura ya 14 fungu la 6. Lakini kabla ya Ufunuo sura ya 14 fungu la 6, hapa mwanzoni kuna kitu ambacho nataka nikupeleke ukiangalie vizuri. Ufunuo sura 14 fungu lile la kwanza. Naomba fungua Biblia yako tuende hapo. Ufunuo sura ya 14 fungu. Kisha nikaona tazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Anasema la kwanza.
Endelea kusema, nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, nayo hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu awezee kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Hawa ndio wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Vitu vya msingi kabisa. Anapozungumzia kuna wimbo unaoimbwa ambao hakuna mtu mwingine wa kuimba. Kwa nini wanaimba wimbo huu? Hawa ndio wale waliokombolewa na wametoka kwa mateso ya mnyama wa pili na yule mnyama wa kwanza. Kwa hiyo hapa tulipo hatujafika kwenye hayo mateso. Hapa tulipo tunafundishwa ujumbe wa malaika watatu ili kujipanga hayo mateso yatakapoanza, tusimame tuweze kustahili, kama tuweze kustahili na kuwa miongoni mwa hawa 144,000. Hawa si literal number. Hawa ni watakatifu wote watakaokutwa na Mungu katika nyakati hizi za mwisho, na watakatifu hawa ndio watakaosimama kama washindi wa sasa. Kama tu mtu akikutukana leo unaacha kuja kanisani, unaweza kusimama na hawa 144,000? Jibu ni hapana. Ukisimangwa tu unaacha kuja kanisani. Ukikalia masimango na ukajaa kuongea watu katika akili yako zaidi ya kuongea ujumbe huu, na wewe umekwisha. Kwa hiyo namba moja, wana sifa ambazo tumeziona, wanatembea na mwana kondoo popote aendapo. Ukiambiwa ni maombi ya Jumatano, upo. Ukiambiwa ni kufungua Sabato, upo. Ukiambiwa ni kufunga Sabato, upo.
Ukiambiwa ni kanisani upo. Kwa hiyo unakuwa na asili ya jina linaloitwa Mwadventista Msabato. Maana yake wakati wote una watch ni nini kinachotokea? Je, niko sawa? Mbili, anasema hawajanajisiwa na wanawake. Hawa 144 wanatoka kutoka kwa ule ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Na wakishagongwa muhuri, kinachofuata wengine wamepokea chapa ya mnyama. Na unapofikia katika eneo hili sasa, unaenda mahali pa mwisho kwamba malaika anakuja kuvuna. Na malaika anapokuja kuvuna, anaweka mundu wake tayari mkononi. Ndio tunakwenda sasa katika Ufunuo sura ya 15. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Kwa hiyo malaika wanaandaliwa kwa sababu ujumbe wa malaika watatu umetolewa kanisani, watu wamefikia hatua ya kuupokea, wengine wameukubali, wengine wameukataa. Walioukubali wanaendelea kujitakasa, walioukataa wanaendelea kujichafua. Ndio inakuja ile fungu anasema muovu aendelee kuwa muovu na mtakatifu aendelee kuwa namna gani? Na baada ya hali hii kukamilika kabisa, kinachofuata ni hiki ambacho unafungwa mlango wa rehema. Na mlango wa rehema unapofungwa, yanashuka mapigo saba. Hakuna mahali pa kutubu tena, kwa sababu tayari zabibu zimeiva na mavuno yako tayari. Mavuno yakiwakilisha watakatifu waliompokea Mungu na zabibu zikiwakilisha waovu. Sasa kwa kuwa tuko kwenye ujumbe wa malaika watatu, hapa ndipo ambako tunafanya maamuzi. Ujumbe huu ndio unaotutenganisha hapa ndani kati ya walio wa Mungu na walio ambao sio wa Mungu. Na unaporudi nyuma kidogo sasa katika Ufunuo sura ya 14, kuna kitu ambacho nataka ukiangalie hapa. Ufunuo sura ya 14, twende katika lile fungu la 14. Kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Fungu la 15. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Ikiwa utakaa hapa kanisani bila kuelewa injili ya milele ni nini, alafu injili ya milele inayopatikana kwa ujumbe wa malaika watatu inapokoma, mlango unafunguliwa mbinguni na wanatoka hawa malaika wa mavuno, utavunwa katika uharibifu, hautavunwa katika mavuno ya Bwana. Kwa hiyo kama kuna wakati wa muhimu, naomba niongee kwa herufi kubwa kabisa, wa kumlilia Mungu, ni wakati huu ambao injili ya milele inahubiriwa na malaika watatu. Jambo la kufanya, hakikisha unaelewa kama mtu aliyeenda shule au mwanafunzi anayekwenda darasa moja mpaka jingine. Hakikisha unajifunza hizi jumbe kuliko kitu kingine chochote katika maisha yako. Ikiwa toka nimeanza hujanielewa, naomba unielewe. Anza darasa la kwanza kuelewa ujumbe wa malaika watatu ni nini, kwa sababu utakapokwisha ujumbe huu, hakuna namna nyingine, dunia itagawanywa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao ni mzabibu wa nchi, na kundi la pili ni mavuno ya nchi. Na wakati huyu malaika anatoka kule mbinguni, moshi utajaa kiasi kwamba hakuna mtu atakayeweza kuingia tena. Ufunuo sura ya 15. Kwa nini moshi unajaa sasa hivi kule mbinguni? Mlango uko wazi, Tunaingia kwa toba, tunatubu dhambi zetu, tunaacha dhambi zetu, tunaingia hapo mbinguni na kuendelea kusamehewa. Sio hivyo tu, na wale wengine walioko ndani ya kanisa na walioko nje bado mlango umefunguliwa. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuingia, kwa sababu bado ujumbe wa malaika watatu, yule watatu unahubiriwa, na watu wakae macho wasielewe namna ambavyo wanaweza wakaanguka. Basi kuna kitu kingine kinachoendelea kufanyika. Ikiwa utauelewa ujumbe huu wa malaika hao watatu, hasa yule watatu, utakwepa kupokea chapa ya mnyama, utakwepa kuisujudia sanamu yake, na utazielewa hesabu ya jina lake. Kwa hiyo shida ya kanisa la leo ambayo ninataka niizungumze na Mungu anisaidie ni kwamba kanisa limejisahau, halihangaiki na ujumbe wa malaika watatu. Washiriki walioko ndani ya kanisa hawamchi Mungu, kwa sababu ujumbe wa malaika wa kwanza anasema mche Mungu. Washiriki walioko ndani ya kanisa hawamtukuzi Mungu, wanatukuza fedha, wanatukuza mali zaidi ya Mungu. Na hivyo Mungu anaona kwamba kinachoabudiwa ni fedha, kinachoabudiwa ni kazi, kinachoabudiwa ni kitu kingine, lakini yeye haabudiwi. Kwa hiyo kumtukuza Mungu hakupo. Lakini pia ndani ya kanisa watu hawako tayari kumsujudia. Kuna wengine wako tayari kumsujudia bosi, ili kwamba sauti ya bosi atakachokisema kwamba hakuna kwenda kanisani Jumamosi, wewe unakwenda kupiga magoti. Hapo ndipo pana balaa kubwa kwa Israeli iliyopo leo, na hao wanaweza wakafika wakifikiri wako kanisani, wako ndani ya kanisa, kama wale watoto wa Eli, Hofni na Phineas, kubeba sanduku la agano, wakifikiri Mungu yuko pamoja nao, lakini Mungu alikuwa ameachana nao. Ujumbe huu upasue moyo wako ili kwamba ujue hapa tulipo sasa hivi ni hatari kuliko kawaida, na ndio maana ujumbe wa jana unasema tunapaswa tuombe kuliko walivyoomba lile kanisa la awali. Tuondoe mawazo kama walivyokuwa wakifikiri mitume wakati Yesu anawaaga, kitabu cha Matendo sura ya 6, wao Yesu anawaaga, lakini wao akili yao iko katika pesa, iko katika ufalme. Yesu anawaambia naondoka, badala ya kumwambia tuletee Roho Mtakatifu, wanamwambia utatuletea lini ufalme? Yesu anawaambia sio kazi yenu kujua nyakati na majira ya Mungu, lakini ninachojua mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu. Hauwezi kuelewa ujumbe huu kama hautakesha na Mungu. Na ndio maana wale wanafunzi wakatoka wakaenda Yerusalemu, wakapanda gorofani na mama wa Yesu akiwepo, wakawa wanaomba wakikesha humo ndani. Na katika kuomba kwao ndipo siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu akashuka. Roho Mtakatifu aliposhuka, watu wakaanza kuhubiri. Petro aliyekuwa mwoga akahubiri na akatoka na watu 3,000 walioamini katika siku hiyo. Wewe unahangaika na mtu mmoja hapa, hata mwaka unaisha hujafanikiwa kumleta mtu mmoja ndani ya hili kanisa anayemwamini Yesu, unaofanya biashara nao, unaofanya kazi nao, tena wakikuangalia hawaitaki hata dini yako. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hajashuka. Wale hawakuweza kumpata mtu yeyote. Yesu akasema msiwaze sana, nendeni gorofani, imba, omba, kesha, nitamshusha Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu anashuka, mtu mmoja tu alihubiri ndani ya dakika 5, lile hubiri la Petro la dakika 5 tu, watu 3,000 wakajitoa siku hiyo. Tumelogwa na nani? Sasa mahali ambako tunatakiwa tuangalie ni hapa. Mimi nasimama hapa nikikwambia, hakikisha wewe sio grapes. Wewe sio mzabibu, kwa sababu mzabibu utawekwa kwenye shinikizo, lakini ngano safi itakusanywa ghalani mwa Mungu. Hiki ndicho kinachozungumziwa katika siku ya leo. Acha kufukuzana sana na maisha, msikilize kwanza Mungu na Roho Mtakatifu. Kama tulivyo hivi, tukiamua kutoka kwenda kuhubiri, lazima Bwana atashusha Roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumeanza na ule wimbo unasema, Kuwatafuta watu gani? Ufunuo sura ya 14 fungu la 15. Ishu inafanyika hekaluni. Naomba hapa ndipo ambako nataka nimalizie, afu tuingie kwenye somo letu, tuingie kwenye maombi na maungamo tumalize. Kuvuna mavuno ya nchi, fungu la 16. Na yeye aliyeketi juu ya wingu akatupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa. Fungu la 17. Nchi ikavunwa, watakatifu wakavunwa, harvest zikapatikana. Hao ndio watakatifu wa Mungu. Baada ya wale wema kuvunwa, tunaona fungu la 17 anatoka malaika mwingine. Kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu lililoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali akisema. Hakikisha, naomba uelewe, malaika wa kwanza hana mamlaka juu ya moto, sio mwangamizaji, kwa sababu wadhambi wote mwisho wa siku watachomwa moto. Ila hii zabibu hizi, malaika ambaye anatoa agizo anasema mwenye mamlaka ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali akisema, tia mundu wako mkali ukachume vichala vya mzabibu wa nchi. Walihangaika na mambo ya dunia mpaka wakaiva katika uovu, na Mungu akaangalia sasa wameamua kukusudia kufanya maovu, na hivyo sasa Mungu anakwenda kuwavuna, lakini hata wavuna hao kwanza mpaka avune watakatifu. Na wakati wanavunwa hawa, angalia kitu hichi kinavyoenda vizuri hapa. Anasema naye akamlilia kwa sauti kuu, niko fungu la 18, yule mwenye mundu ule mkali akisema, tia mundu wako mkali ukachume vichala vya mzabibu wa nchi, maana zabibu zake zimeiva sana. Hivi umeiva katika uovu au umeiva wapi? Anaendelea kusema huyu malaika katika fungu linaloendelea, malaika yule akatupa mundu, fungu la 19, hata nchi, akauchuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu. Yaani usipoelewa malaika wa kwanza, mche Mungu na kumtukuza, wewe ukatukuza vingine, wewe ni mzabibu. Usipoelewa maana ya kumcha Mungu, kwa lugha ya Kiingereza fear God, hauna hofu ya Mungu, ni mchepuko. Mke wako analia kila siku, mzabibu. Hauna hofu ya Mungu. Unapohangaika, unapofanya mambo yako, sio mwaminifu, ni mzabibu. Anasema malaika yule akatupa mundu wake hata nchi, akauchuma mzabibu wa nchi, kwa sababu walipenda ya dunia, akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu. Anaendelea kusema shinikizo lile likakanyagwa nje ya mji. Kwa nini linakanyagwa nje ya mji? Utakuta Ufunuo sura ya 13, unapoingia Ufunuo sura ya 14, watakatifu wamekusanyika Yerusalemu. Huko nje kuna waovu ambao walitaka kuja kuwavamia. Wakati wanakuja kuwavamia, hao ndio wanaokanyagwa. Watakatifu wana ulinzi, wamewekwa ghalani. Sasa hii mizabibu, huu mzabibu mwingine huu ambao unaingizwa kwenye shinikizo, anasema shinikizo lile likakanyagwa nje ya mji, damu ikatoka katika shinikizo. Si unaona sasa ni damu ya waovu ikatoka katika shinikizo kwenye hatamu za farasi kama mwendo wa maili 2. Na hapo unapomaliza sasa ndipo unapoona mlango wa rehema unafungwa. Tunaingia sura ya 15, malaika wanaanza shughuli, kwa sababu watakatifu wamevunwa, wamewekwa wapi? Kwenye ghala, mavuno. Mzabibu wa nchi nao umevunwa, umewekwa sehemu yake. Kwa hiyo mapigo sasa yanashuka kwa hawa ambao hawakusikia ujumbe wa malaika watatu. Na kadiri tunavyokwenda, siwezi kusema ni karibu kiasi gani, lakini karibu tunavyokwenda, ujumbe wa malaika yule watatu unaoendelea utafika kwenye ukomo, na wale ambao hawajamwagiwa mvua ya masika wataingia katika shida. Sasa swala la mvua ya masika linakuja wapi? Mavuno haya yatakuwa yameivishwa kwa mvua ya masika. Yaani mavuno watakatifu wa Mungu. Ndio maana tunamwomba Bwana alete. Unajua bila mvua ya masika mavuno hayaivi. Si unajua hatuwezi kuvuna mahindi. Kwa hiyo kanisa lisipoingia katika kumwomba Roho Mtakatifu, wale waaminifu ndani ya kanisa hawataiva, kwa sababu mvua ya masika ndio inayoivisha. Na kadiri ambavyo mvua ya masika inaivisha, ile mvua inapomwagika, tunajua wakati ambapo mazao yanakomaa, lakini magugu nayo yanakomaa. Na hivyo mtu akija baada ya kuona matunda anasema hili ni gugu na hii ni ngano safi. Sasa sielewi unakuwa na muda gani mpaka unashindwa kumpa Mungu saa moja ya saa 11 siku ya Jumatano kuja kusikia neno la Bwana. Ikiwa kanisa lingekuja likajaa namna hii, mchungaji au mzee wa kanisa atapata hamu ya kufundisha, na hilo neno litawabariki, mtakuwa mmemwagiwa Roho Mtakatifu. Lakini uko wapi? Kwa sababu ukiniambia umeshikiliwa na Samia, sio kweli. Samia anakuachia saa 10:30. Ibada hapa kanisani inaanza saa 11. Je, ni umbali? Hauna pikipiki? Hata kama ni mbali, huna miguu. Huu ni mwaka wa kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta sasa hata anayetangaza matangazo, jamani, ibada ya Jumatano, yeye naye hayupo. Zabibu hilo. Tunachopaswa ni kutoka kwenye zabibu tuje kwenye mavuno ili tuweze kukomaa. Wakati mvua masika inamwagika, watu mazao yanapokomaa, ili tuweze kujua ngano ziko wapi na magugu yako wapi. Kwa sababu mwisho wa siku ujumbe wa malaika watatu hautatuacha salama, utatuacha makundi mangapi? Sasa nikuulize, wa kwanza, mche Mungu na kumtukuza. Unamcha Mungu? Jibu moyoni mwako. Unamtukuza? Je, unajua tuko kwenye saa ya hukumu? Je, unamsujudia? Hayo hauyafanyi. Sasa usipomcha, usipomsujudia, usipomwabudu yeye, usiposhika sabato yake, utapata nguvu ya kwenda Babeli au utakuwa na ndani ya Babeli? Na unapotoka kwenda Babeli, je, utakuwa na ujasiri? Kwa sababu hao walipompokea Roho Mtakatifu, anasema waliomba mpaka mahali pale pakatikiswa, na wakalihubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Semeni amina. Sasa huyu Roho tutampataje wakati uko kwenye drafti? Utampataje unacheza karata? Utampataje kwenye kijiwe cha kahawa? Utampataje unajadili siasa? Utampata Roho Mtakatifu wa wapi? Unashindwa huko, unatoa masaa yote kwenye mpira, unawajua wachezaji wote mpaka Na listi za mechi unajua, na namna ya kubeti unajua, lakini hapa kanisani saa moja hakuna. Aya, wanaomwagiwa mvua masika ni walio kazini, wengine hawataki hata kufanya hizo kazi, na unapoambiwa wafanye hawafanyi. Roho Mtakatifu utamtoaje katika hizi siku 10? Njoo mlilie leo usiku akupe jukumu la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikaleta stress kwa kiongozi, na ndio maana inafika mahali inamletea kiongozi stress, mpaka kama Musa anamwambia hawa watu mimi sikuwatungia mimba, mimi sikuwatungisha mimba wakazaliwa, unanipa mzigo mzito, unaita hawaji. Mwaka 2022 ni mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Aidha ukubali kuwa mzabibu au ukubali kuwa mavuno. Mwaka 2000 na ngapi? Popote ulipo, uwe shuleni, uwe mwanafunzi, uwe mfanyakazi, uwe mfanyabiashara, acha Roho Mtakatifu aongee kwenye moyo wako. Naongea haya na namshukuru Mungu amezuia kikohozi kilichokuwa kinanisumbua. Kwa hiyo mambo haya yanapokwenda, ndipo unaingia katika Ufunuo sura ya 15. Ishara inaonekana mbinguni iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochanganywa na moto, na wale wenye kushinda watokao wapi? Kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari. 144,000. Sasa utajuaje sanamu ya mnyama wakati hutaki kusoma unabii? Utajuaje kwamba hii sanamu ya mnyama ni nini? Utamjuaje huyu mnyama wakati usomi unabii? Utajua ni nani anayemsaidia huyu mnyama wakati usomi unabii? Hata kufika mahali sasa, mchungaji, tuwe na session za unabii kwa wiki nzima, tuelewe mambo haya. Mnanipa mzigo ninapowakuta hivi, kubeba lundo mzigo wa siku 100 ninaleta, afu hata ukuingia kichwani. Hata nikisema naita, kwa sababu hautaweza kushinda kama utakuwa haujamshinda mnyama, haujaishinda sanamu yake, alafu uelewe hesabu ya jina lake. Nilikuwa nasema watu wanasema hesabu ya jina lake maana yake nini? Kwa waliojifunza Kiebrania na Kigiriki, kila herufi ya Kiebrania na Kigiriki na Kilatini ina namba. Na hivyo walifanya hivyo ili wakati fulani wanapowasiliana itumike hekima ya watu wengine kutokuelewa ujumbe. Kwa hiyo ukiona namba 60 unajua hii ni A, ukiona namba fulani unajua hii ni B. Kwa hiyo wewe mwenyewe kwa kuwa unazijua hizo namba, watu watakuwa wanaona namba zimeandikwa 666, lakini akija akiangalia anasema aha, kumbe hii ni namba fulani na namba fulani na namba fulani, inawakilisha herufi fulani na hesabu zake zinapigwa. Walitumia namba na walitumia kitu kinachoitwa graphic illustrations, ambazo unakuta ni picha. Nilisema hapa katika wiki hii, unapokuta Tanzania, nchi ya Tanzania haifahamiki kwa jina lake, lakini kwa sura ya twiga. Ukienda Kenya hawatumii twiga, na ukizunguka dunia nzima hakuna nchi nyingine inayotumia twiga. Ukienda Marekani kuna alama ya mnyama fulani, ukienda Uganda kuna lindege fulani hivi. Kwa hiyo wanatumia hizo graphic illustrations ambazo zinaweza zikakusaidia kuweza kujua mambo, na ndio maana nasema hesabu hii ni ya kibinadamu, sio ya kiunabii. Ni kwenda darasani kujifunza hizo herufi zao kwamba hii ni namba fulani, ukishamaliza kuja kupiga hesabu, ukishamaliza aha, kumbe iko hivi. Kwa hiyo haya mambo ambayo ninayazungumza siku hii ya leo ya kusaidia utoke kwenye kuwa grape uwe mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa wanaosimama ni 144,000. Sifa yao ya kwanza ni watakaokutwa hai wote dunia nzima. Hao watahesabiwa kwenye 144,000. Sifa ya pili, sio wa makabila ya Israeli ya kimwili, bali ni Israeli ya kiroho, kwa sababu unapompokea Mungu umezaliwa kuwa Mwisraeli.
Kwa hiyo sio 144 actually, bali ni idadi ya watakatifu wote ambao watakuwa katika ulimwengu huu watakaookolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ambayo nataka uelewe katika siku ya leo. Na ninapomaliza hapa, naomba tu nikuambie vitu vichache, na vitu hivi ni pamoja na hii. Kama ulikuwa hujaandika, uende ukasome kitabu cha Ufunuo vizuri. Tuna vita mbinguni, Ufunuo sura ya 12, kuzaliwa na kupaa kwa Yesu, utawala wa dola ya Rumi, kuibuka kwa upapa, jeraha la mauti, Marekani kuibuka 1798, masalia wa kukusanyika Yerusalemu, lakini Marekani kuongea kama joka, mateso ya watu wa Mungu, kufungwa kwa mlango wa rehema, mapigo saba, msisitizo wa pigo la sita na la saba, siwezi kuzungumzia hapa. Kisha tunaingia miaka 1000, mwanzo wa mwaka, wakati wa miaka 1000 nini kitafanyika, na baada ya miaka 1000 tunaingia nchi mpya. Usipoelewa mlolongo, hautofautiani nao makanisa mengine. Nilisema tuna 5 distinct doctrines as SDAs. Hiyo ndio mhubiri yote akisimama kwenye mimbari, asipoelekeza hiyo, hajahubiri ujumbe wa malaika watatu. Fundisho la kwanza, ujumbe wenyewe wa malaika watatu. Fundisho la pili, patakatifu. Fundisho la tatu, marejeo ya Yesu Kristo. Fundisho la nne, hali ya wafu. Malizia la tano. Ndio nimeisema. Nimesema ujumbe wa malaika watatu, patakatifu, alafu hali ya wafu, alafu la tano ni Bwana Yesu asifiwe. Mama, Mungu akubariki sana. Sabato. Ukienda huko Jumapili haukuti hali ya wafu, watakwambia unaenda mbinguni. Ukienda huko Jumapili watakwambia marejeo ya Yesu Kristo atakuja tofauti kama wanavyodhani. Sio atakuja mpinga Kristo atafanya nini? Wako nje. Ukienda huko Jumapili hautakuta Sabato. Ukienda huko Jumapili hakuna patakatifu. Hiyo ndio ambayo usipoielewa utakuwa great. Na inafundishika, inasomeka. Muda ni wapate. Tena hapa kuna mwingine anasema silimalize kabisa ili chungaji sasa. Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ndio yaliyopo. Ujumbe wa malaika watatu ndio tunaouombea mwaka huu ili tutoke. Sasa kama hili kanisa mwaka huu halitahubiri mzepere, mimi nitatafuta hata kwenda kuhubiri kwingine angalau niokoe huko. Ikiwa mtashindwa kunitumia kuhubiri, mimi nishawaambia. Weka mkono.
Heri ya maombi sasa kwako tunarudi,